Umekuwa mtu ambaye uko karibu sana na Diamond Platnumz. Mwanzo umelizungumzia swala la Hanstone, lakini pia umegusia kwamba Hanstone alikuwa akiandika nyimbo za wasanii wengi. Moja kati ya sababu ambayo inasemekana Hanstone kuondoka ndani ya WCB ni kumwandikia nyimbo Nandy. Hili kwanza kuna kweli ndani yake mzee?
Ah, sio kweli, sio kweli. Yeye ameshindwa kuvumilia. Amekuwa uvumilivu umemshinda, ameona eti anaweza kutoboa. Lakini alikuwa ameshaandaliwa fungu kubwa zaidi ya milioni 300 nadhani kwa ajili ya kumboost. So kitu pekee ambacho Diamond anasema bana, mimi nashukuru Mungu anaweza kuta ameniepushia. Unaweza kuona kunamsaidia mtu mwingine baadaye anakuja tena kuanza kugeuka na kufanya vitu vya hofu. So ukisoma kwa ule dogo sio kumpa kichwa, ni wa kumfanya Diamond amsamee, amuonee huruma, amsamee, ampe nafasi nyingine, nafasi ya pili. Yes.
Ni kweli saa ya Diamond imenunuliwa kwa gharama ambayo umeizungumza?
Ni kweli au sio bwana, na hiyo ambaye anabisha au sio bwana, vitu vyote vipo, marisiti kila kitu. Kuna mtu anasema eti risiti gani ya mkono? Yaani unajua mtu hajafika Marekani, alikuwa ni mwehu. So unajua mtu ni mwehu. Waliopo Marekani hawabishi, wewe uko huku unabisha. Au sio bwana, ni mtu akili kichwa ni kibovu. H Baba, Mwijaku ni watu ambao wameshachanganyikiwa.
Ndio.
Mtu ameshavurugika kichwa kabisa. Ukimwona H Baba ni mtu ambaye macho yake kwanza yanacheza cheza hivi, ni kama kichwa hakijakaa vizuri. Sasa na wakisikia madili kama haya tuna sign, ndio wanachanganyikiwa kabisa. Juzi Mwijaku alisign pale dili, oh, eti nimepewa na gari na kila kitu. Wale jamaa mimi nilikuwa nawajua.
Ndio.
Au sio bwana?
Hao ambao alisaini na Mwijaku.
Nilikuwa nawajua. Au sio bwana, mambo yao ni ya ujanja ujanja. Sasa mwisho wa siku ni kwamba gari hakuna nini, hali ni mbaya. So that enough. Also bana, for me I'm happy for that.
Baba Levo, Baba Levo. Kuna mtu anaitwa Ustadh Juma na Msoma. Amekuwa akimdisi sana Diamond. Ni nini hasa Diamond alimfanyia Ustadh?
Kama kweli ule mzee anamdisi Diamond, basi ule mzee ni mwehu. Nendeni mkamwambie. Kama kweli anamdisi Diamond, basi ule mzee ni mwehu.
Baba Levo kasema. Ndio.
Au sio bana? Kwa sababu sisi leo tunataka tumdisi yeye. Au sio bana, alipigisha watu magoti na kila kitu. Zile laana ziko zinamrudia. Au sio bana, ndio yuko anayeuka.
Anasema Diamond anafanya show kwenye grocery.
Amelaaniwa.
Msanii anatakiwa kuiwakilisha kimataifa, sisi ni Harmonize.
Sawa.
Lakini
Amefanya show wapi Harmonize? Amefanya wapi kama sio shishi food ya kule?
Umeonekana kama design fulani hivi unamwattack sana Harmonize mzee. Harmonize alikukosea nini Baba Levo?
Hana kosa lolote alilofanya, ila yeye ndo mtu pekee ambaye alinishambulia mimi, akaenda akatumia mpaka viongozi wa serikali kunishambulia kwamba Baba Levo amesambaza picha zangu za uchi, akatupeleka polisi na kila kitu tufungwe.
Ndio.
Kwa hiyo sio mimi.
Wewe una shida yote na Harmonize?
Mimi sina shida naye, yeye ndo alinishambulia mimi. Mimi sina shida naye yoyote, so bana. Lakini kitendo alichokifanya cha kujifanya kwa kunisingizia video ajichukulie mwenyewe, au sio bana, wajishuti wenyewe, alafu mwisho wa siku atupe eka eka na atumie viongozi wa polisi kuweza kuenda kututangaza sisi kwenye nanili. Hilo ndo ambalo lilinikera sana.
Hilo jambo lilikuuzi. Yuko nchini Marekani na ameonekana akifanya show.
Atarudi soon. Show zake zilikuwa ni show zake zimezinavo promoter hawezi kuvumilia.
Unajua imefikia hatua sasa hivi umeshakuwa kama boss. Unajua 120 ni hela nyingi sana kibongo bongo.
Yes. Yes, yes, yes. Yes.
Kwa nini unaendelea kuwa chawa ndugu yangu, isifikie hatua za sasa hivi na wewe uwe na mgahawa wako?
Mimi Diamond ni shabiki wake, kwa kunitoa kwa Diamond haiwezekani ndugu yangu. Kama kuna mtu yoyote anafikiria anaweza kunitoa kwa Diamond, hilo haliwezekani.
anafeli.
Swala sio kuondoka kwa Diamond, swala kutengeneza na wewe empire yako.
Mbona kama
Sasa umeshakuwa mkubwa.
Empire ninayo, nina wasanii wangu, soon naachia video na kila kitu. So all in all, kumsupport Diamond sitoacha, au sio bana? Na Wasafi sitoki mpaka nifukuzwe.
Na wakufukuza ni nani? Diamond.
Labda Diamond mwenyewe anifukuze, aseme bana Baba Levo sikutaki. Kama Diamond niko naye sitoki pale.
Umebahatika kuisikiliza albamu ya Alikiba?
Nimeibahatika kuisikiza albamu ya Alikiba. Ni nzuri, inatosha, au sio bwana? Kwa hiyo aendelee na mambo yake, kwa sababu yeye mwenyewe hatusupport mambo yetu naye. Anataka sisi ndo tuwe vielele na nini.
Na wewe utakuwa kielele.
Na mimi sasa nimeamua ndugu yangu, kama mbwai mbwai.
Akigoma mwenzio huyo.
Sawa, lakini mimi mwenyewe nakiomba ni support, napata madili, lakini hata kusema hongera hamna. Anajifanya ndo kiherehere. Sasa subiri. Bana, sogelea, samanini wana.
Chuma inaondoka.
Chuma inaondoka hiyo.
Chuma inaondoka.
Chuma inaondoka. Bwana huyo ni Baba Levo akiondoka maeneo ya Selena.